Uhali gani? Hapa ni katika banda la wakala wa nishati vijijini REA katika maonyesho ya 48 ya biashara ya kimataifa yanayoendelea katika viwanja vya Mwalimu Nyerere, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam. Nyuma yangu ni jiko la Positive Cooker. Hili ni jiko ambalo jiko janja wanasema. Kwanza ni jiko la kutouch, pili linatumia umeme na jiko ambalo salama kabisa. Kwa nini ni salama? Kwanza haliwezi kuunguza na lina sense vitu vya kupikia pekee, kwa maana jiko na si mkono, si karatasi, si kitu chochote kile. Mimi nisikumalizie uhondo, tuungane na mtaalam kabisa aweze kutujuza mengi kuhusiana na jiko hili Positive Cooker.
Kwa majina naitwa Ibrahim Kikoti, natokea kwenye ofisi ya Jicho Chanya Company ambayo tuna product ya Jiko Janja. Leo nataka nitoe shule kidogo au elimu kidogo juu ya jiko hili la kisasa sana la kupikia ambalo tunalita Jiko Janja. Hili jiko ni jiko ambalo linatumia nishati ya umeme. Ni moja ya nishati safi ya kupikia ambayo ni nzuri sana kwa mazingira sasa hivi au kwa maisha yetu. Kwenye hili jiko tunatumia nishati ya umeme kwa gharama ndogo sana. Sisi tunaamini tuna watu wengi sana wana umeme nyumbani lakini hawatumii kama chanzo kikuu cha kupikia. Lakini teknolojia hii imekuja kuwapa watu sababu za waanze kutumia majiko ya umeme sasa kupikia. Hili jiko lina sifa kama zifuatazo. Kwanza, ni jiko ambalo ni salama sana. Kwa namna gani? Hapa tunapika, ukitoa tu sufuria huwa halifanyi kazi. Ina maana hii teknolojia inakuhakikishia usalama mkubwa sana nyumbani kwamba haiwezi kuleta athari yoyote, iwe ni kumpiga mtu shoti, iwe ni kusababisha athari labda ya mlipuko wa moto nyumbani. Kama hapa ikitokea mtoto bahati mbaya ameliwasha na hajabandika chochote, kuna uhakika mkubwa sana kwamba kuna usalama nyumbani, hakuna athari yoyote itakayotokea kwenye hili jiko. Lakini unaporudisha tu sufuria kwenye hili jiko, utaona endelea kupika kama kawaida. Sawa sawa. Na kwa maana hiyo inakuonyesha kwamba hii teknolojia ina uwezo wa kutambua hapa kuna chombo, hapa hakuna chombo, ambacho ni kitu kizuri sana kwenye masuala ya ufanisi wa teknolojia. Kingine kizuri ambacho kipo kwenye hii teknolojia ni kwamba haichomi mahali ambapo sufuria haijafika. Ina maana inapika kulingana na ukubwa wa kitako cha sufuria yako, kitu ambacho ni kizuri sana. Haipotezi nishati kuchoma sehemu ambapo chombo hakijafika. Ina maana kwa kitaalamu tunasema teknolojia hii ni fanisi, haipotezi joto kuchoma sehemu hakuna chombo. Kitu kingine kizuri zaidi kwenye hii teknolojia ambacho kiukweli kitakushangaza ni kwamba ukiwa unapika haichomi masufuria. Majiko mengi huwa yanachoma sufuria, ikipata moto ndio inapika kilichoko ndani. Hii teknolojia haina sifa ya kuchoma masufuria. Kwa maana hiyo sufuria yako utapika, lakini bado utakuwa na uwezo wa kuishika huku juu kwamba haina moto. Na hii inakuonyesha kwamba hii teknolojia haichomi masufuria ili ipike, inatumia kitako cha sufuria kupika. Kwa maana hiyo pia inaendelea kuongeza ufanisi na kupunguza nguvu unayotumia kwenye kupika kama ilivyokuwa kwenye majiko mengine. Jambo lingine ambalo ni la msingi sana pia, unaweza kupika hata kama umeweka dasta, kitambaa, karatasi. Kwenye hii teknolojia haichomi kabisa. Kama unavyoona hapa kuna karatasi na maji yanachemka, lakini hii karatasi haiungui. Hii inakuonyesha jiko halina uwezo wa kukusababishia hatari ya moto nyumbani kwa mazingira yoyote yale. Ina maana swala la usalama kwenye hii teknolojia ni mkubwa kupita maelezo. Na kwa mantiki hiyo pia haliwezi kukuchoma hata wewe mwenyewe. Lenyewe litakuwa linafanya kazi pamoja na sufuria tu. Hivyo unaweza kusonga ugali hata kama umeweka dasta hapa bila shida yoyote, na hili jiko lisilete athari yoyote nyumbani. Kwa kwenye swala la kwamba jiko litasababisha hatari ya mlipuko wa moto nyumbani, hili jiko limekuja kama suluhisho, haliwezi kuleta athari yoyote. Swala lingine ambalo tulikuwa tunazungumzia pia kwenye majiko ya namna hii ni swala la option mbalimbali za kupikia ambazo unaweza kuzichagua na ikakusaidia kuseti moto wenyewe wa kupikia. Mfano, umechagua sehemu imeandikwa fry, itakuwekea moto kwa ajili ya kukaanga. Umechagua sehemu imeandikwa supu, itakuwekea moto kwa ajili ya supu. Jambo zuri zaidi watu wanalipenda kwenye hili jiko, kuna option moja imeongezwa ya maziwa au milk. Ina maana kwenye hili jiko ukiweka sehemu imeandikwa milk, itachemsha maziwa na hayatamwagika. Kwa hiyo yale masuala ya kukaa jikoni na kuanza kuchunga maziwa na kuyapuliza mara mnaweka visosi, kwenye hii teknolojia sasa tumeongeza hiyo option kwamba unaweza kuchagua maziwa na hayatamwagika maziwa yako hata ukiyaacha kwa muda wa nusu saa na kuendelea. Kwa hiyo hili jiko limeongezewa ufanisi wa namna hiyo ili kusaidia sasa yale masuala ya kuanza kupuliza puliza maziwa tena jikoni, kwenye hii teknolojia hakuna kabisa. Jambo lingine ambalo watu wengi wanapenda kuhusu hii teknolojia ni kasi yake ya kupika. Kasi yake ya kupika, inapika haraka mara mbili zaidi kuliko ilivyo kwenye jiko la gesi. Kitu ambacho watu wote tunahitaji kwenye nishati za kupikia, kwamba upate nishati ambayo ni inapika haraka sana, upate nishati ambayo ni salama sana, na upate nishati ambayo ni ya gharama ndogo sana kutumia. Kwa hiyo ndio maana tunawapa watu elimu juu ya hii teknolojia ya jiko janja. Jambo lingine ambalo watu wanatakiwa wafahamu kuhusu hii teknolojia ni kwamba wameweka machaguo mbalimbali pia huku una uwezo wa kupunguza moto na kuongeza kama majiko mengine. Limetengenezwa kisasa kwamba ni la kutouch kama zilivyokuwa simu zetu za smartphone. Kwa hiyo unaweza kugusa sehemu ya kutoa kupunguza moto, ukajumlisha kuongeza moto. Ina sehemu nzuri kabisa, unaweza kuweka muda likazima lenyewe. Kama uko busy unafanya shughuli nyingine, umetingwa, unaweza kuweka dakika unazotaka wewe na litazima ndani ya huo muda ulioweka wewe. Lakini jambo lingine zuri sana, unaweza pia kuweka lock. Mtoto akija, kama umeweka lock, hataweza kubonyeza button yoyote, buttons zitakuwa hazifanyi kazi. Hii inakusaidia kwamba asiweze kubadilisha settings zote ulizozifanya kwenye hii teknolojia. Jambo la msingi ambalo tunawasisitizia sana waweze kujua, hii teknolojia sasa hivi imekuja na kuna watu wengi wanajikita kwenye teknolojia ya namna hii. Kwenye swala la kutaka kufanya uamuzi wa aina ya jiko la kununua, tunasisitiza sana, hakikisha jiko lako limeandikwa Positive Cooker. Positive Cooker ndio jiko ambalo pekee mpaka sasa hivi kama imetokea kuna changamoto yoyote, kuna uwezekano mkubwa sana kwenye hiyo teknolojia ukapata spare parts, ukapata vitu vya kukusaidia kutengeneza jiko lako bila shida yoyote. Kwa hiyo ndio uzuri wa hili jiko letu ambalo linaitwa jiko janja.
Positive Cooker ni miongoni mwa wadau ambao wanaunga mkono sera ya Tanzania kuwa na nishati safi ya kufikia mwaka 2030. Lakini je, mamlaka zinazungumzia vipi juu ya wabunifu hawa na namna gani wanawaunga mkono kufikia azma hii?
Yeah.
Akapika maandazi mengi yale yale alikuwa akipika, lakini kiwango cha mafuta ambayo yalikuwa yamepungua yakawa ni kidogo sana. So ina maana kuna saving kwa both sides.
Yeah. Okay.
Yeah, so na pia tumeleta ambayo ni ya institution baada ya tamko pia la rais la kuhusu taasisi, liko pale REA pia kwa ajili ya kutoa elimu kubwa kwa ajili ya taasisi.
Kubwa. Very good. Mimi bwana nawapongeza sana sana. Najua ndugu zangu, tunaposema kuwasaidia wananchi, kusaidia wananchi kuboresha maisha yao, ni pamoja na kuwasaidia kupunguza gharama za maisha. Na namna bora kabisa ya kupunguza gharama za maisha ni kwa kuaddress yale mambo anayofanya kila siku yanayomuingizia gharama. Kwa mfano, hakuna familia isiyopika kila siku, iwe familia yenye kipato kikubwa au kidogo. Kwa hiyo ukiwezesha, kwa mfano, familia yenye kipato kidogo akapata namna bora za kupunguza gharama za mapishi, utakuwa umeaddress swala la gharama za maisha yake ya kila siku. Na mchango wetu au mchango wenu kwenye maisha ya watu maskini utakuwa ni mchango halisi. Kwa mfano hili mlioonyesha hapa, hili mkiweza kuwasaidia wale watu wanaopika chips, au wakina mama wanaopika mandazi, wanaokanga chapati, gharama zao zikapungua, mtakuwa mmewasaidia kuongeza faida yao. Kwa mkiongeza faida yao, mmeboresha maisha yao. Ndio namna ya kuweza kuboresha maisha ya wananchi kupitia ubunifu, kuboresha maisha ya watu ya Watanzania kupitia ubunifu. Kwa hiyo mimi nawatia moyo, endeleeni na bidhaa kama hizi ambazo zinagusa maisha ya watu moja kwa moja, zinatakiwa ziwe marketed, zipigiwe debe kwa nguvu kubwa zaidi, sio hapa Sabasaba tu. Muwe na namna bora zaidi ya kupeleka message hii. Tumieni mitandao ya kijamii, tumieni vipeperushi, tumieni namna mbalimbali, wananchi wajue kuna hii, mashule yajue kuna namna hii, ili watu waondokane na athari zote, athari za gharama, athari za mazingira, athari za afya. Yeah.
Ni Katibu Mkuu Wizara ya Nishati Felishmi Mramba akizungumzia kuhusiana na nishati safi ya kupikia, hususan amepiga chapuo nishati ya umeme kwa kusema ndio nishati safi na nishati salama zaidi kutumika, ukizingatia asilimia kubwa ya Watanzania tayari wameshaunganishiwa na nishati ya umeme. TANESCO wamefanya shughuli zao, REA pia wameunganisha umeme vijijini. Wewe unasubiri nini? Karibu upate jiko lako. Amepiga chapuo pia Positive Cooker kama ni jiko ambalo murwa halisi kabisa na ni zuri, safi na salama kwako wewe Mtanzania.
Hii ni Daily News Digital kutoka hapa katika banda la TANESCO katika maonyesho ya 48 ya biashara ya kimataifa Sabasaba jijini Dar es Salaam katika barabara ya Kilwa. Mimi ni Ismail Kawambo, nyuma ya kamera ni Wycliffe Mutayoba. Endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X, Daily News HabariLeo _TZ, bila kusahau SpotiLeo. Pia subscribe channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.